Harmonize naye ameamua kuingia studio. Tunafahamu kwamba kwa sasa vita kati ya Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA ni moja kati ya vita ambayo imekuwa kubwa sana. Huku kuna ngoma ambayo ina trend ambayo inafanya vizuri sana, ngoma ya Jux pamoja na Diamond Platnumz, Enjoy, and of course watu wana enjoy. Lakini pia huku kuna ngoma ya Sumu kati ya ALIKIBA pamoja na Marioo. Kwa hiyo mji ni kama umechangamka. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kuna majibizano kati ya ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz. Wamekuwa wakijibizana sana sana sana. Kila mmoja amekuwa akiongea kile ambacho anaona kwake kiko sahihi. Huku kuna mtu ameitwa Quavo, mwingine amemwambia we ni mtu wa media na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa zake Marekani kwenye tour, amemaliza vizuri kabisa, karudi Tanzania na tumeona namna ambavyo ameweza kupokelewa. Tuliona namna ambavyo waandishi wa habari waliweza kumpokea Harmonize baada ya kutoka zake Marekani. Na baada tu ya kutoa Tanzania akawa amepata show Mbeya, kaenda kule Mbeya akafanya unyama wake, kapiga show kali. Nafikiri pia uliweza kuiona hapa kupitia YouTube channel yetu, na watu wengi sana wameenjoy na wametoa comment zao kuona kile ambacho ameweza kukifanya Harmonize kwenye performance yake ya huko Mbeya. Sasa naye pia hii video ambayo nimekuwekea hapa inamuonyesha Harmonize yuko studio na yeye pia anafanya jambo lake. Unajua unapoona wenzako anafanya kidogo, na wewe kuna kitu kinakupa nguvu, kinakupush hivi, kinakwambia sasa kwa nini na wewe usifanye jambo lako. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikubwa sana ambavyo vinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ushindani uliopo. Watu wanasema ni kama ALIKIBA amerudi hivi kwa kasi sana, lakini pia kuna wengine wanaona ni kama Diamond Platnumz amemchokoza ALIKIBA na ndio maana tunamuona ALIKIBA amerudi. So Harmonize naye pia ameweza kushare kupitia Insta story yake, ameweza kushare na sisi na kutuambia bana, wanafamilia wa Bongo Touch, niko studio nafanya jambo langu na mimi kwa sababu nimeona ukimya umekuwa mkubwa sana na watu wengi wamekuwa wakizungumza na kutamani kuona chochote na kifanya kutokana na hizi trending ambazo zinatokea. Nilikuletea habari ambayo yeye Harmonize alisema kila mtu ashinde mechi zake, si ndio? Na nachokiona kwa sasa ni kama kila mtu anashinda mechi zake, kwa sababu ukifuatilia vizuri Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba atahudumu akiwa trending za YouTube ndani ya mwaka mzima kuanzia huu mwezi wa 7, ndicho ambacho kinaonekana. Nikakutana na watu wanasema kwamba mbona ngoma zingine kashirikishwa, basi sio yeye ambaye ana trend. Lakini elewa kwamba unapoona jina tu Diamond Platnumz kama lina trend basi ni yeye, kwa sababu amesema ata trend kuanzia mwezi wa 7. Sasa kutrend haimaanishi umetoa wewe au umetoa wewe na nani au umeshirikishwa na nani, ila kikubwa awepo tu Diamond Platnumz kwenye hizo ngoma. Kwa hiyo unapofuatilia ngoma ambazo zimeweza kufanyika hapo, ngoma ambayo ameweza kushirikishwa na Lava Lava, ngoma ambayo ameweza kushirikishwa na Jux, zote ziko trending na alizotoa yeye zote ziko trending. Kwa hiyo kwa kile ambacho amekisema kwamba ata trend kuanzia mwezi wa 7 mpaka huko kunakoelekea, yeye atakapoamua kuchoka, basi ni jambo ambalo tunaliona kwa sasa kwamba Diamond Platnumz ana trend haswa. Yani unapoandika Diamond Platnumz kupitia YouTube channel yako unaona pale kuna shoe, utaona pale kuna ngoma ambayo amefanya na Chike My Baby, si ndio? Utaona pale kuna ngoma ambayo amefanya na Jux, yani unaziona ngoma zinateremka hivi Lava Lava. Kwa hiyo tumwache kijana wa Tandale ya trend, lakini pia tunamsubiri kijana kutoka Chito Hori, naye pia ameonekana anafanya maajabu. Kuna ngoma ambayo amefanya na mrembo kutoka South Africa, lakini pia tunaona sasa hivi yuko studio yeye kama yeye. Kwa hiyo labda naye pia ana mawe yake ambayo anayaandaa ambayo tunaweza tukayaona yakaja yakawa trending huko. Lakini ALIKIBA yeye amesema unaweza kununua trending. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, ni kweli na wewe kwa uelewa wako mdogo tu unaweza ukainunua trending? Yani YouTube wakuuzie trending, wewe uone trend tu Tanzania. ALIKIBA bana. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram at the Bongo TZ, Bongo Touch. I go by the name JS.
To tell what you for me. And what you said we will not. One more time, hey! Say what? Say what? One more time, say what? Say what? One more time.
To say, 'cause my dream was to love you, and I know I'm gonna miss you, especially when I'm just, it's okay, I'm gonna be such a shame, mama, you body. Ooh, ooh, oh, no. Ooh, ooh. Oh no, if you know you're single, let me see your two hands up. Muone mikono, muone mikono kwa single. Are you single? Single, girl, what's your problem? Let's go! Whoa! Konde boy call me number one. My baby call me when you wake up. Tell me about you nice, beautiful. Yes, you call me when you wake up. Tell me your love is to hold me tight. Beautiful. Let's go. I ain't gonna lie, say I'm still queen, but for you, your heart back quick and insecure. Nimeota. Please just call me. It's kinda boring. The way missing you. Baby, eh. One more time, sing. I love you. It's a give you my baby. Don't give it away. Gonna give you my baby. Hey, you're not even born on a personal, even you made it original, but you know. If you don't know, Mbeya mna hasira, naimba na nyie mpaka asubuhi ndio leo.